Yako wapi? Ule upendo wa kweli ulionipa mwanzoni. Oi, kwanza bi mnyama hapa niko na Director Mula, unaweza kujua wapi? Location from Dar es Salaam. Dar es Salaam ya sasa tofauti na zamani kitambo, au sio? Kama Rock Town hivi. One day one time mambo yote yanakuwa full sana. BTV kama unavyoona hapo namwagika na nini, tumetoka zetu maeneo na Director Mula kuchukua chukua vitu fulani vya usalama barabarani, au sio? Tuna enjoy sasa hivi Bongo kama mbele. Alafu shukrani za dhati na saluti ziende kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye anafanya sasa hivi tuishi kama mbele, au sio? Location kama zote hivi. Heshima sana kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutufanyia mambo mazuri. Tanzania yetu sasa hivi inang'aa. Tanzania leo tofauti na jana. Tunashukuru sana mzee, endelea kutufanyia vitu vizuri. Najua 2020 hakuna kampeni mzee, umepita, au sio? Mambo yamebadilika sana. Yaani Dar es Salaam imebadilika sana tofauti na Dar es Salaam ambaye tulikuwa tumekuja miaka 10 iliyopita. So mzee, nakusisitiza sana, endelea kupiga kazi na vijana wako. Tupo kwenye kazi, kazi, kazi tu. Tunaona maendeleo, tunayaona mzee. Hauchakachui mzee, ule mfuko wa hifadhi ya pesa unafanya kazi, tunaona marami, mabarabara kibao. Director Mula, heshima sana. Mi leo ilikuwa ni kwa rais tu Dr. Magufuli kwa sababu nilipenda na nilikuwa na mawazo ya kusema da, Tanzania yetu lini yani itakuwa kama South au itakuwa kama nchi zingine ambazo zimeendelea, ila maendeleo leo yanaonekana ukiangalia, yani tuko mnarani kabisa huku juu, au sio? Yeah, tuko mnarani kabisa Director Mula. So heshima ifate mkondo wake. Mzee wetu tunakusapoti, endelea kupiga kazi kwa zaidi vijana.
Yes. Yeah.
Vijana tupo nyuma, yani mzee wetu tupo nyuma mzee wetu mpaka ifike 2025 tunakuongeza miaka 10 mzee, utuongoze mpaka 2035.
Yes.
Mimi hapa mimi yeah. Napenda kusema mzee aongezewe miaka 10, akimaliza 2025 hakuna kampeni, tunampa mpaka 2030, tunampa mpaka 2035. Mzee mwenyewe akisema basi, najua nchi itakuwa kama Ulaya yeah.
Yes.
Nchi itakuwa kama Ulaya, yani mambo yamebadilika sana. Yani nitazidi kusisitiza mzee, saluti mzee wetu.
Big up.